Maridhiano kweli yapo, lakini itakugharimu. Mimi nimeonya mara kadhaa huko nyuma, nimesema msizibe shimo la panya kwa kipande cha mkate. Kuendelea kuua, kuteka watu, kufanya mabaya zaidi, kuua kwa rekodi, kuweka rekodi ya kwamba nataka niue ambavyo hajawahi kuua mtu, nitende mabaya kwa namna ambavyo hajawahi kutenda. Na huku ukiona hiyo ndio njia ambayo ikiwa mtu akilia, akilalamika, nikimuua, mwisho wa siku atafika mara tu na kuanza kusema basi hayo ndio mema, basi iwe ndio tumeridhiana, basi hivyo hivyo, hayo ndio mema, hayo ndio hivyo hivyo ni mema, hiyo ni kazi nzuri. Unaweza ukasamehewa na moto wa milele. Kwa ule moto wa milele ule, hukumu ya milele ile, unaweza ukasamehewa. Lakini malipo ya hapa duniani inawezekana kabisa hutasamehewa. Yenyewe utalipwa, kwa sababu Mungu anawalipa watu sawa sawa na walichokifanya. Mtu yoyote ambaye anazungumzia habari ya maridhiano katika nchi ya Tanzania, inawezekana kabisa yuko sahihi, na mimi namuunga mkono, na inawezekana kabisa aishivyo Mungu maridhiano yatakuja kufanyika. Lakini ninachojua ni kwamba wengi wanalitumia neno maridhiano kama propaganda ya kuonyesha ni wema, ama kutaka kuonyesha jamii za kimataifa kwamba sisi hatuna tatizo kivile. Sasa mimi nataka nizungumzie maridhiano ambavyo yatakuja kuwa. Hii unazungumzia kipropaganda ama ni dhamira yako ya dhati, lakini kujulishe namna zile ambazo Mungu amewahi kufanya kuruhusu wanadamu wakaridhiana. Cha kwanza nataka ufahamu kwamba kuna dhambi ambayo Mungu hakumsamehe hata Paulo. Pamoja na wema wake wote, Paulo hakumsamehe. Paulo alitenda vizuri. Inawezekana sisi wengine wote ambao tunadanganywa, sababu nadhani dini kwa sehemu kubwa imetumika kupandikiza roho mbaya na kuwafanya watu waone uhalali wa kufanya ubaya wowote, na akijua mimi nitatumia neno tu moja, Mungu nisamehe, au watu niliowatendea haya munisamehe. Yaani hilo ndo neno la mitahila inayoitwa hasa Mipentekosti au Mikristo au Mirokole, inajua ya kwamba kaneno kale nisamehe, kakumwambia Mungu kupiga magoti au kuwekewa mkono na tapeli fulani iliyojaa sadaka za laana kwenye tumbo na kusema nimetubu, nisafishe dhambi zangu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Au mataira tu wengine wengi wanajua ukiomba ukapiga magoti ukasema Mungu nisamehe dhambi zangu zote, au ukawaambia watu jamani mnisamehe yote niliyowatendea, au ukapigishwa magoti ukaongoza sala toba, huwa wanajua huko ndio kutubu, na baada ya hapo malipo ya ulichokifanya yanakuwa yameondolewa. Nataka nikujulishe kwamba Mungu, kuna dhambi ambayo hata Paulo pamoja na wema wake hakumsamehe. Alipokea mema aliyoyatenda, lakini dhambi yenyewe hakumsamehe. Na hapo ndipo Mungu alikuwa kwenye mchakato wa maridhiano ili kuwaogofya na kuwatisha wanadamu wasije wakawa wanafanya kitu chochote kwa sababu ya kulinda cheo, kwa sababu ya kutafuta cheo, kwa sababu ya kupata pesa fulani, kwa sababu ya kulinda kazi au kutafuta kupata kazi. Wakajua watatumia kaneno kamoja tu, nisamehe, nimetubu. Mungu nataka muelewe, kusamehe ambako amesamehe toka mwanzo wa dunia mara nyingi ni amebadilisha adhabu au amepeleka mbali adhabu. Na mara nyingi adhabu ambayo ilikuja ilikuwa mbaya hata kuliko ile ambayo ingekuja mwanzoni. Hilo naomba nikutishe ili huu unaogopa kutenda mabaya au kuongeza kutenda mabaya. Mungu alimsamehe Adam akamshonea mavazi ya ngozi wakati Adam alishona mavazi ya majani, lakini adhabu ya kifo haikuondoka. Mungu alimsamehe Daudi Lakini adhabu ya kufariki mtoto aliyezaa na mke wa Uria wa kwanza haikuondoka. Mungu amesamehe mara kadha wa kadha, mara kadha wa kadha amesamehe mabaya waliotenda watu, lakini kwa namna ya kubadilisha adhabu. Sasa na kusamehe kuondoa kabisa adhabu kupo, lakini kuna namna ya kufanya, sio hii ya kitaira, ya kitapeli, ya kipuuzi. Nizungumzie maridhiano na dhambi ambayo Mungu namna ambavyo hakumsamehe Paulo. Kuna dhambi ambayo Mungu hakumsamehe Paulo, imeandikwa hivi. Nikusomee vitabu vitatu alafu nikujulishe kwa nini Paulo pamoja na kutubu kwake kote na juhudi yake yote katika kutenda mema, lakini bado alikuja kuangukia kwenye mwisho wa aina hii. Na anaufahamu ya kwamba mara kadhaa mara zote wameuawa hata watu ambao hawajawahi kuua. Nina hakika uliyewahi kuua utatubu unavyotakiwa kutubu, lakini Mungu ili alete maridhiano, kwa sababu maridhiano ni ya kuondoa tatizo lisije tena mbele, mwingine asije akafanya hivyo tena. Kwa lazima wewe uliyefanya jambo fulani baya uwekewe beacon, uwekewe alama ya kwamba na siku nyingine vizazi vingine msije mkafanya hivi. Kwa wewe lazima utakuja kuwekewa alama uliyefanya, mfano alivyokuwa amefanya Paulo, na akajua kwa kutubu tu kusema Mungu nisamehe, futa jina langu, itakuwa ameondoa adhabu zote. Ngoja nikusomea maandiko katika Mwanzo 9 mstari wa 6. Imeandikwa kusema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake mwanadamu Mungu, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Hilo halina, ukitubu haitamwagwa. Kuna kitu nitakwambia hapa. Kuna vitu Mungu alishaongea hivyo, hata ukitubu itakuja kumwagwa. Njia uliotumia kuua ndo ambayo itatumika, wewe utauawa aidha na watoto wako au utaona kwa watoto wako. Hapo ndo maridhiano. Na nyie, ngoja niwaambie, usikimbie kivuli chako, usikimbie kivuli chako. Maridhiano kweli yapo, yapo, lakini itakugharimu. Mimi nimeonya mara kadhaa huko nyuma, nimesema msizibe shimo la panya kwa kipande cha mkate. Kuendelea kuua, kuteka watu, kufanya mabaya zaidi, kuua kwa rekodi, kuweka rekodi ya kwamba nataka niue ambavyo hajawahi kuua mtu, nitende mabaya kwa namna ambavyo hajawahi kutenda, na ndio njia nitawalazimisha wakubali maridhiano, kwa sababu wataona tu kila akilia na ua tena, kila akilalamika na ua tena. Kwa mwisho wa siku atafika mahali asema basi we ni mwema, we ni we, hayo unayotenda ni mema. Ataacha kusema hayo ni mabaya, basi hapo tutakuwa ndio tumeridhiana. Na mimi hiyo ndio hiyo rekodi yangu, hakupunguzi mabaya. Na ndio maana kwa kipande kikubwa, asilimia kubwa walio mstari wa mbele kwa kuua, kuteka na kuhakikishia, asilimia kubwa wanakunywa sana pombe, wanavuta sana bangi. Asilimia kubwa hususan Afrika, bangi, pombe haivutwi kama starehe, inavutwa kama kitu cha kujiriwaza, hasa baada ya kuharibu mahali. Kunakuwa na ubaya fulani umeutenda, kwa zile sauti za ule ubaya, wale watu waliokuwa wanalia, zile picha zinapokujia, kunakuwa na namna unatafuta zitoweke kichwani, na ndipo unaangukia kuvuta mibangi, unaangukia kukunywa mipombe, kuzinizini na limama lolote, kibinti chochote, kimwanaume chochote, mnazini mpaka kwenye mavi. Yani vyote hivyo ni mmevurugwa. Afrika hivi havifanywi kama starehe. Afrika hivi vinafanywa kama kitu cha kujaribu kujirefresh kichwa. Ndio maana unaona kwa wazungu kwa kipande kubwa sio vigumu, sio rahisi sana kuona mtu amelewa barabarani, amelewa kwa sehemu kubwa. Sio rahisi kuona waraibu wengi wa madawa ya kulevya. Wapo wanaokuwa waraibu, wengine ni propaganda tu, ni njia ya kuwatriki wa Afrika. Kwa nini? Kwani Afrika tuna kiu sana. Unaona wazungu anaweza akakaa na mke wake yuko Australia, yeye yuko Uingereza, yuko Marekani, hata wachepuki. Unafikiri sisi tuna tamaa sana?
Waafrika wanalewa vilabu, utawakuta huyu kalewa huko, kilabu hiki kimejaa, wanalewa mitapita. Unafikiri tuna kiu sana? Mambo mengi yamekatana, yamevurugika. Asilimia kubwa ya walevi, wanywaji wa pombe, wazinzi, sio kwamba wanatamaa viki vile, kuna mambo yameharibu. Ndio maana mara nyingi jambo likiharibika unaanza kumkumbuka hata mwanaume au mwanamke ambaye uliwahi kumkataa ama uliwahi kuachilia, utaanza kumpigia simu, bwana njoo tu, na vitu kadha wa kadha. Sasa nataka nikujulishe kwamba usizibe shimo la panya kwa kipande cha mkate. Atakula kipande cha mkate na safari itaendelea. Kuua watu, kuteka ili tuje baadaye tutawalazimisha, tutaambia sasa maridhiano. Unakikimbia kivuli chako. Mashauri haya yanapotolewa kwamba damu yako ijapokuwa nyekundu itakuwa nyeupe kama theluji, yasikilize. Mungu kutubu hubadilisha adhabu, huitoa adhabu isiyo ya mwaka huu ikawa ya mwaka ule, isiyo ya aina hii ikawa ya aina ile. Kuna mahali na kuwa mbaya kuliko ya kwanza kulingana na aina ya mtu utakavyokuwa unaishi. Kuna mahala inabadilika hayo ile ya kwanza. Na nakwambia mimi najua kuna matapeli ambao wanakuja nyuma yangu, wezi na wanyang'anyi, ambao wanasema hapana, Mbarikiwa ni wadanganya, Mungu ni wa rehema. Mimi nimekupa mfano wa Biblia. Mungu anasamehe, lakini adhabu mara nyingi haiondolewi. Adhabu haiondolewi. Unaweza ukasamehewa na moto wa milele. Kwa ule moto wa milele ule, hukumu ya milele ile, unaweza ukasamehewa. Lakini malipo ya hapa duniani inawezekana kabisa hutasamehewa. Yenyewe utalipwa, kwa sababu Mungu anawalipa watu sawa sawa na walichokifanya. Mathayo 26 mstari wa 52 anasema, ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10 anasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Naomba uelewe maneno haya. Maneno haya ungeacha tu. Nikisema ridhiano kwanza, ningetamani ufahamu, ukubali kila aliyeua, hasa aliyeua, awajibike, atawajibika, apate malipo. Maridhiano ya aina hiyo ndiyo mnayomaanisha. Kama mnamaanisha hayo, ifanyike haraka sana, maridhiano yafanyike haraka sana, yafanyike. Lakini kama sivyo, hivi ambavyo nilimsema Anthony Sekelo vya Kinyakyusa, jamani, tugange yajayo, ya kale yamepita, ya kale si ndwele. Hivyo ni maviziano, kuletana karibu ili muviziane. Wakati kila mtu ana kidonda, unakuta mmekosana kadogo tu, mtu kashika upanga, mtu kashika bunduki. Kwa nini hayakufanyika maridhiano yenyewe? Hayo ni ya Kinyakyusa, ya simalike sifwene, simalike bagwitu, tukorane kiboko, tushikane mkono, yameisha, tusifunike, tuyafunike, tuyaache. Baada ya siku mbili kunalia kinalipuka tena. Propaganda triki ambazo zinajulikana kama za kisiasa, na hakikisha yaliyoharibika yameharibika sana, hazitafanya kazi. Karibu kila atakayelamba asali iliyo juu ya damu za watu zilizomwagika, na yeye akaingia kuelimisha tuliziane, na kwenye kuliziana hakuna kipengele cha malipo ambayo Mungu alishayaweka tayari. Akina Paulo walitubu, walifanya walichofanya, lakini baadaye waliuawa kwa upanga, walipata malipo hapa duniani. Kama kipengele cha wote walioua watafutwe, hata kama tunawaachilia, lakini watafutwe, watunzwe mahali, tuhakikishe kabisa hawa wote ndo walioua, wamehusika kuua.
Vinginevyo kwa sauti moja tuseme tusipate hasara ya watu wengine wengi huku mbele, ama sivyo wapate malipo yanayowastahili sawa na wanachokuwa wamepanda. Ndipo na vizazi vingi vijavyo baadaye havitakuja kuipa uzito cheo ajira. Cheo ajira havitakuja kuvipa uzito pesa, posho. Na mimi nilipiga kelele sana wakati inapitishwa sheria ya kwamba eti vijana wa usalama wa taifa wa tisi eti wakiua watakuwa hawana hatia. Nikwambie, nilipiga kelele, ilipita, na inadhaniwa, inawezekana wanadhani siku yoyote ikitokea itatumika sheria hiyo kwamba ilishapitishwa sheria bungeni. Utu uko juu ya sheria. Utu uko juu ya sheria, na Biblia ndiyo sheria mama. Ukiikiuka ukajiwekea wekea visheria unavyodhani vitakulinda, Biblia na vitabu vya Mungu, kuna wakati tunafika mahali nasema hii sheria uliitoa wapi, ambayo ulikuwa uangalii sheria nyingine ambayo ni mama ya vitabu vya Mungu. Ndio maana mnaapa kwa kutumia vitabu vya Mungu, hamwapi kwa kutumia sheria mlizotunga bungeni, kuonyesha kwamba nashika hiki kitabu ndio kilicho juu ya vitabu vyote na mwongozo wa vitabu vyote. Na kuhakikishia ile mlijidanganya tu. Mlijidanganya tu, kwa sababu hata wewe kazi unayoifanya si unataka malipo? Na wewe hiyo si kazi, si unataka malipo? Vitabu vya Mungu vimesema ukiua malipo yako ni kufa, na wewe uuawe. Hilo hapana. Sasa si wengine hatukujiona, hata hao hawatajiona. Ndio maana Daudi anasema mkono wangu mimi inawezekana hautakuwa juu yako. Kwa mfano mimi mkono wangu inawezekana kabisa hauwezi kuwa juu yako. Uliyeua mtoto wangu, uliyemuua Sifa kwa njia unayejua ulimuua Sifa, kama sio mwanadamu basi shetani. Unayojua ulimuua, uliyeua watu wa Mungu. Sasa Tanzania kwa kipande kubwa umeua kwa risasi, umeua kwa njia zote ulizotumia. Inawezekana mimi mkono wangu usiwe juu yako, lakini Mungu atainua waovu kama wewe ambao watafanya sawa na ulivyowafanyia watu wengine. Mimi naamini kabisa maridhiano kabisa. Endelea kulitamka unayetamka maridhiano, maridhiano. Sasa maridhiano jamani, maridhiano. Muendelee kulipromote sana hata kwenye vyombo vya habari ambavyo ni vya kichawa kichawa. Maridhiano, endeleeni kuvipromote, promoteni sana maridhiano. Mzaa mzaa utumbua usaa. Na mimi naamini kabisa kwa nchi ya Tanzania inawezekana kabisa, kwa neema ya Mungu, kwa nchi ya Tanzania maridhiano yatafanyika kabisa kabisa, sio ya kisiasa, sio ya propaganda, yenyewe kabisa kabisa. Endeleeni tafadhali, vyombo ambavyo hamwezi kusema watu waliokufa, mnasema mambo mengine mengine, endeleeni kusema hata hilo maridhiano linatosha, linatosha. Tuendelee, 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 tuendelee. Inawezekana pia na fafanuzi hizi ndipo zitasikilizwa vizuri kwamba okay, kumbe tafsiri ya maridhiano itakuwa hivi. Na basi kama ndio hivyo tutagoma. Kama ndio hivyo basi tutagoma. Hakuna cha maridhiano. Kama hasara ni hivyo, hakuna cha maridhiano. Huyaleti wewe. Yuko Mungu mwenye huruma ambaye inawezekana ameruhusu mabaya yote yaendelee ili kikombe cha hasira yake kijae. Asante sana kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka pangoni, pango la Adulami ama mafichoni, anayesema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno.
Lile la kwanza ndio uwezi kulimudu. Lile la kwanza, majivuno ya uhai, lile la kwanza ni gumu sana kulicontrol. Hata hao waliokufa 10,000 walikuwa wengine wanajivuna, haya malaya yatakayoandamana yatakufa tu njiani, yatakufa, lakini amekuja kuuliwa, yuko sitting room. Wengine wameuliwa wako chumbani na mke wake.
Haya yaliyokuwa na uaua. Kwa hiyo tujifunze sasa hapo majivuno ya uhai. Hiyo ni nimeipenda ule usemi wa yule kaka yake Polepole. Na kadai anakuja tarehe 9 kuandamana. Kaka yake Polepole ni kanali wa jeshi la NATO, majeshi ya Europe, ni kanali. Amesema atakuja kuandamana. Maandamano yetu yameratibiwa kimataifa. Tokeni, tokeni wengi. Yameratibiwa kimataifa. Ndio maana unaona hata uongeaji wa yule msemaji wa polisi hauna mamlaka sana. Oh jamani, sijui nini nini, wanawasakizia Chadema. Hawataki kuwa wakweli. Waweke wazi, haya maandamano ni ya Gen Z. Barua zimeandikwa ni za Gen Z. Hakuna Chadema aliandika barua. Barua zote mkizisoma zinazotembea kimataifa zote ni za Gen Z, zikiwa na president wao Abil. Mbona wanapindisha? Waseme kabisa. Barua si zimeandikwa za vijana. Vijana ndio wameandika barua. Sisi wengine tunapenda haki. Sisi tulishakuwa watu wazima, lakini tunapenda haki. Haiwezekani jamani watu wakafa 10,000 eti mtuache sisi wa Tanzania tusiongee tetu tukae kimya. Sasa tukikaa kimya si mtakuja kuua 40,000? Hivi mko serious kweli na kichwa mna akili ndani ya ubongo wenu? Mmeua milioni 10,000 alafu mtuzibe midomo, si mtakuja kuua 40,000? Acha tupige kelele ili mtupunguzie idadi ya kuua. Acha tupige kelele ili mtakapokuja kuua muue 3,000. Acha tupige kelele ili mtakapokuja kuua muue 3,000 2,000. Lakini tukinyanyamaza mtaua 40,000 kwa sababu mmezoea kusema kwamba tutapiga deki Kariakoo, tutapiga deki Msimbazi, Mwanza tutapiga deki wanajeshi, Tarime tutapiga deki barabara la kuelekea sijui wapi. Sasa hivyo vitu wananchi wa Kitanzania hawavitaki sasa hivi, upumbavu huo. Mkapige deki, mkapige deki ya nini? Hakuna cha deki. Leteni katiba mpya tupige deki wote. Mbona mnaogopa kuweka katiba mpya? Kinachoogopesha ni nini? Na kwa nini nyewe kwenye malive wengine hamuongelee katiba mpya? Katiba mpya ikija, msikilize sasa. Katiba mpya ikija, mahakama itakuwa inajitegemea. Ina maana inaweza ikamfunga huyo rais. Bunge linaweza likajitegemea, ina maana likamtimua Mama Samia. Hiyo ndio wanaoogopa CCM. Hiyo ndio wanaoogopa CCM. Endapo muhimili wa mahakama ukijitegemea ya kuua, alikuwa anatoka. Ndio maana hawataki katiba mpya. Hawataki katiba mpya. Katiba mpya ni kama simba wakimuona CCM, wakisikia katiba ni kama simba imewavamia. Katiba mpya kwa CCM ni kama simba amekuja kulalua mtu. Hawawezi wakaikubali katiba mpya tusipokalala barabarani wiki nzima. Haya maneno naongea ni ya ukweli kabisa, lakini mtu kama mimi nayeongea ndio nastahili kufa kwenye nchi ya Tanzania. Kwa haya maneno naowaambieni nyie hapa ni mambo yako sahihi kabisa, lakini mimi katika nchi yetu mimi ndio nastahili kufa. Mimi wanataka mimi nianze kuongea mama mitano tena, serikali safi, nchi hii saizi tunakula vizuri, nchi hii unakula milo miwili, nchi hii ni nzuri sana, nchi hii tuna uhuru. Wanataka mimi niseme hivyo wakati mimi nikiona Kigogo kule watu wanatembeza sumu ya panya, nikitembea mitaani naona watu wanatembeza maji, watu wanatengeneza mabeseni, wanashona viatu, ndio ajira, alafu mniambie mimi nisifie? Alafu kuna mtu mwingine anaendesha gari la bilioni, kuna mtu mwingine ana nyumba hata akai, kazijenga tatu lakini akai, zimefungwa tu, zina mapanya tu, nyumba za bilioni 2 zimefungwa tu, mageti yamefungwa tu. Alafu mtuambie tusiongee, mtuzuie kuongea. Sasa kuna haja gani ya sisi kuzaliwa Tanzania? Ina maana sisi tumezaliwa Tanzania ili tuuze sumu ya panya, wengine waendeshe Rolls Royce. Hebu na nyie serikali mjifikirie, waacheni na wenzenu wapate chochote, tupate chochote kuanzia kwenye madaraka, na sisi tuingie tupige kura ya halali. Asimame kabisa, kama ni Makonda nasimama Makonda, nasimama na Sama, ngoma inaenda. Mimi napiga nondo zangu na Makonda napiga nondo zake, tunaweka pale anahesabu pale mtu, tunamleta mtu anahesabu pale, anachaguliwa mshindi kweli, nasema ah, huyu kanibwaga. Sio hivi, sio hivi, anatoka tu Kikwete, Mama Salma asiwekewe mpinzani. Ridhiwani anafanyaga vizuri, asiwekewe mtu. Bitego asiwekewe mtu, huyo tunamtaka. Alafu eti tukae tu kimya. Alafu mtuambie nchi ya kidemokrasi. Leo familia ya Mwinyi yote iko madarakani. Familia ya Kikwete yote iko madarakani. Familia ya Mama Samia yote iko madarakani. Hamna wenye akili pale. Hamna wenye akili wengine wakapewa hata chochote. Mama mdogo yupo, baba mdogo, mama mkwe yupo, mke, mtoto wake, mtoto wa Mama Samia ana waume wawili na wote wana madaraka. Mmoja ni waziri, mwingine ni mkuu wa wilaya. Mtoto wa Mama Samia anaitwa unani, ana wanaume wawili. Kwanza ni laana. Ana waume wawili. Mmoja mme wake ni mkuu wa wilaya Nachingwea, mmoja mme wake ni waziri anaitwa Mchengerwa. Ana waume wawili. Ana waume wawili. Ukiona mwanaume wako, ukiona ex wako amepewa ukuu wa wilaya, ina maana bado anapasha kiporo. Ex akipewa ukuu wa wilaya ana maana anapasha kiporo. No comment. Hauwezi ex wangu nikampa mamlaka. Ex wangu alitakiwa awe anaendesha toroli. Ex wangu alitakiwa awe anauza maji. Ninapompa ex shavu la ukuu wa wilaya, ina maana anapasha kiporo. Hiyo tukubaliane. Tusipindishe pindishe. Ina maana zile nafasi hamna watu. Hamna watoto ambao wana mama zao wana mama ntilie. Mbona kuna watu wana ma CV wengi, mbona wawapi? Tukiweka katiba mpya watatoka, kwa sababu itakuwa inapigwa kura ya halali. Mimi nimemaliza, asanteni.
Sama, kabla hujaondoka kuna kitu naomba nikuombe. Kwa sababu sasa hivi kwenye live yako kidogo wapo watu wengi, tunaweza tuka request masaa tukakosa nafasi. Kuna live kama mfano huyu hapa John anakuja Auntie G anatuunganisha tunasikiliza yani. Ila tu mimi nisaidie kitu kimoja. Nasikia ameongelea kuhusu ma t-shirt. Kuna majenzi wameniomba watoto wetu, mama tuzungumzie hii kazi, bora tupewe sisi majenzi kuliko apewe mtu yote. Tunaweza tukawapa itenda CCM, hawana faida na sisi, kwa sababu sasa hivi kuna wengine wamejirudisha tayari, wameshakula kule, wanataka kuja kula na kwetu. Kwa hiyo napendekeza kama mtaongelea swala hilo, hiyo tenda, naomba nione mimi ni wapi watoto wangu ambao ni wapambanaji wako hapa, wameomba nisiwataje. Hiyo tu ndo shida yangu. Asante. Na mabango, kuna mtu kachangia pesa ya mabango. Na pia kama kuna uwezo wa mabango huko mtu anataka kufanya sama, na kuomba sana tuwape hawa hawa vijana wetu. Wapo wapambanaji hapa ambao wenzetu watoto wetu wanaweza wakafanya hayo kuliko kuwapa watu wengine. Sasa hivi live unaona zimevamiwa sana. Kuna watu wamekuja baada ya nani hapa Suma, baada ya maandamano, lakini wamezikamata live, wamejipa na vyeo, lakini sio mbaya, mlengo wetu mmoja, lakini tusisahau tuliotoka nao mbali. Asante kama mtakuwa mmenielewa. Soma Sama kakaangu, nisaidie kwa hilo. Watu wananifuata inbox sana, mama tupe sisi, tupe sisi, tupe sisi.
Mimi bado sijaongea na hiyo, afu bado watu nadhani tuligusia mimi na wewe tu jana kwamba
Na ndo sasa ndo nimekupa hiyo braza, wewe si ndo kaka mkubwa. Kwa hiyo ikitokezea nisukumie mimi, tuwape watoto wetu tu, kama CCM wanavyopeana wao na sisi.
hapa ngoja waulizwe leo sasa, au ndio hiyo uliovaa inatakiwa iziwe hivyo?
Sasa nimeposti hapo kwangu ziko tofauti, vijana wanaweza wakasema hii na kasoro, kwa sababu mi napenda isiokuwa na shingo ya 6 wanaita
Mimi sioni vizuri, nitaenda kwenye page yako, nitaenda baadaye.
ipo kwenye posti zangu, nimeposti ile yenye shingo yenye kola na hii yenye shingo ya duara.
Au maswala ya shingo haya, cha muhimu kifuani tu.
Ehe, ndo tizameni hapo mtoe maoni yenu, na kama itatokezea huko naomba nisukumie hiyo.
Hiyo waachie wadau ndio watajibu wenyewe sasa, watakayoipenda.
Basi sawa, basi mi nimekupa hiyo kama kaka mkubwa, irudishe huku hii kazi tuwape hawa hawa watoto wetu.
Alafu pale kwenye live yangu pale watu wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo mimi msinilaumu sana,
Najua. Mi sikulaumu, najua, ila tu nimeomba tuwe tunaingia.
ila kuna tatizo moja, kuna tatizo lililopo pale. Mimi nilikuwa nimeweka mamodereta wengi. Sasa na mamodereta wengi nilikuwa nimewapa kila kitu kuanzia lini, lakini leo nimetoa, nimewaachia nyundo tu.
Umeona?
Okay, sawa.
Kwa hiyo saizi kwenye swala la
Ikiwapendeza ndugu zangu niwaombe na mimi, maana kuna muda nilitaka kuongea.
kupandisha nitakuwa napandisha mwenyewe.
Sawa kaka Sama, kaka Ngosha naye unasemaje?
Nilitamani niombe muda kidogo kama dakika 5-7 hivi ni.
Ulipiga mwenyewe, huo sasa ndo ushahidi wenyewe, kwa sababu watu wana mifumo, na ndo maana Habil alisema picha alizozipeleka zimechakatwa kwenye mifumo na zimeonyesha zimepigwa wapi, saa ngapi, muda gani, ndo picha zinazohitajika hizo. Kwa hiyo hizo ushahidi zote zipo, ndo maana alisema huko ushahidi wa kutosha, kuanzia hawa jamaa wanaingia mikutano waliofanyia Ikulu. Yaani mimi sijui hao viongozi wetu ni viazi kiasi gani, Mungu wangu. Hivyo walikuwa hawajui kama hata wakikata network, wakikata umeme, satellite inafanya kazi. Hivyo walikuwa wanatumia akili gani? Wanakuja kupambana kuficha ushahidi ambao mwananchi kauchukua mwenyewe, wanashindwa kuelewa kwamba tunaambiana kila siku, ogopa teknolojia, ogopa Mungu, afu muogope mzungu. Hawa jamaa wako vizuri kwenye giza, lakini wamepata ushahidi hadi watu walikozikiwa makaburi ya pamoja. Hizo shahidi zote zipo guys. Kwa hiyo hata kama watu yani ni kwenda tu kuboycott, kuto kutumia au mashirika, lakini tusijikite huko sana. Hizo vitu zipo, msione hao wanatapatapa sasa hivi, wao wanajifanya wao ICC wamezuiwa kuingia. Mbona walikuja kukanusha wenyewe? Wenyewe waliambiwa na ICC kanusheni wenyewe, na wametoka hadharani wamekuja kukanusha kwamba hawawezi kuizuia hawa jamaa, hawawezi kuwazuia, maana wana ushahidi wa kutosha. Unazuiaje? Yaani mimi nashindwa hata kuelewa hata niongee nini. Unazuia nini ambacho unaweza kuificha dunia kwa sasa hivi? Kwa sasa kipi unachoweza kukizuia? Yaani walishindwa kuelewa, wamekuja kufanya matukio kwenye nchi ambayo dunia nzima haitarajii. Yaani Tanzania ilikuwa ni kimbilio la kila nchi ambayo ina vita, la kila nchi ambayo ina amani. Tanzania ilikuwa kimbilio. Wewe unahisi nani ambaye atakubali? Nani atakayekubali kwamba yani muue tu? Sasa hivi hawawezi ua, sasa hivi hawawezi ua hata panya. Yaani hata panya hawawezi kuua kwa sababu wameshaona jinsi dunia imeshtuka. We nani ukarudia tena kufanya tukio ambalo umefanya? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekana, hakitokuja kuwezekana kamwe. Kwa hiyo jamani, tujikite kwenye haya maandamano. Ni ukiweza hata mtu andika hata vipeperushi. Unajua hata kama mtu akija kukukamata unasambaza vipeperushi vya maandamano, atakuweka ndani, lakini hatakuua pale ndani, hata kama atakutesa. Alafu wenzetu ambao wako ndani, si kwamba hatuna uchungu nao, tuna uchungu nao sana, lakini kwa sasa hivi hatuna namna ya kufanya. Hata kama utapiga kelele, hata kama utafanya nini, una kitu cha kufanya. Lakini endapo tutatoka kwa wingi, tuna uwezo baadaye tumeipata nchi yetu, si tunawatoa tu, kwani kutakuwa kuna nini hapo? Si tunawaachia tu. Lakini sasa hivi hata tukipiga kelele tutafanya nini? Tutafanya nini wakati bado wao ndio wameshikilia kijiti? Hakuna kitu chenye tutafanya kwa sababu wao ndio wameshikilia hicho kijiti. Yani hatuwezi kuwafanya lolote lolote lile. Yaani unajua, alafu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
It's me.
Yani yes.
Najua tuko na wewe sana hapa. Kuna huyu TV anaomba kuongea, so naomba umsaidie aongee. Samahani lakini karibu.
Habari zenu, habari zenu.
Salama, karibu.
Safi. Mimi nimeingia, so akaunti yangu hii ni akaunti ambayo nime download sasa hivi, so kidogo naomba kutoa taarifa. Mimi ni mtoto,
Naomba uongeze sauti kidogo.
okay.
So mimi naomba kutoa taarifa kidogo ya uangalizi. Mimi siishi Tanzania, nipo Amerika. So wazazi wangu mimi ni viongozi wakubwa serikalini. Mimi na sister wangu tupo against na familia kwa mambo yaliyotokea Tanzania. So sister wangu amenipa taarifa kwamba serikali ya Tanzania, I mean wazazi wangu mimi wako Zanzibar, kuna kikao kinachoendelea ambacho kuna pesa kubwa sana ambacho amewekewa. Kuna kijana mmoja anaitwa who is that? Abel like that.
It's me, naomba uendelee. Akishuka hapo chini kitu nitamfanya taamini. Endelea.
Hivi jamani, kwani hao watu wanatapatapa nini?
Ndo nakwambia endelea wewe, lakini naomba kuma a comment hapo chini, mimi ndo namtaka hapo, nimemshusha. Endelea.
Yaani unajua ndo
Yaani mimi nakusikiza tu, ndo maana mnanichukia. Mimi nakusikiza tu toni moja moja. Yaani hamjui tu, labda mko na mimi hapa, nifungue video mnione. Endelea, it's me.
yani ujue ndo mjue kwamba hao watu tumewashika pabaya.
Aje hapo chini ya comment neno tu robo, yaani comment tu nukta, wala siongee sana.
Unajua ni nini? Yaani ndo mjue kwamba tumewashika pabaya. Yaani tumewashika pabaya. Guys, tumewashika sehemu mbaya ambayo wala hawakutarajia. Hawakutarajia. Yaani mimi hadi nimeishiwa pawa. Hebu aendelee mwingine.
Hata na endelea, afa ndo wanaletaga miemko kwa watu. Hata na siendelea nyoko nyoko nyoko. Hata yani kwanza nilikuwa nasubiri tu amalizie Habil. Alianza tu ah. Yaani anapambana na rais wetu. Hata na
Ni comment hapa hivi anasema.
nishamblock misaa nyingi sana. Nimemute kwanza awe anasikiliza, akiwa anasikiliza atapata akili, atakuwa anaendelea kusikiliza au ataondoka, ataenda kwa Ulaya aliko. Hata na naona umekaa saa nyingi hapa, alafu sasa nahisi tu wewe unafanyaje?
Hapana, nimeshatoka.
Mo 29 karibu. Mo 29 karibu.
Asante.
Nimemmute ili asikilize tu habari zetu na nimeshamkariri. Ngoja apande kwa Sama atatukana. Last born wa Sama unamsema utaliwa vichwa.
Kwanza habari za mchana.
Karibu.
Habari za mchana. Mimi nilivyokuwa naona hizi hamasa ni nzuri na hivi vitisho ambavyo vinakuwa vinaongelewa, vitisho ambavyo vinatufanya labda sisi tutoke kwenye reli, inatakiwa tusimame kidete, yaani tusije tukatoka tukajifanya tukashindwa kutekeleza wajibu wao, ambapo kuna watu ambao wamekufa wengi, damu zao tatugharimu sisi. Kwa hiyo.
Za komo wewe. Tunatakiwa kujadili vitu vitatu vya muhimu. Cha kwanza tunatakiwa kujadili zile njia ambazo tutazitumia ambazo ni kiashiria cha moja kwa moja kwamba maandamano yetu ni ya amani, ili sasa kutengeneza kundi kubwa la watu ambalo wametufanya sisi kama picha kwao, kwa sababu kumbukeni hata hayo maandamano tarehe 29, motive kubwa ya haya maandamano yalitoka TikTok. Akatae mtu akubali. Sasa kumbe sisi tumekuwa kielelezo kwenye hayo maandamano, kwa lazima pia tuwape watu njia sahihi. Cha pili, lazima tuhakikishe kuna mambo ambayo ameanzisha ndugu yetu Habil. Sasa inawezekana watu wengi labda uelewa nayo hawana. Kwa mfano kuna masuala amesema ya internet sijui. Nafikiri tutamtafuta DM tumuulize, tujaribu kufanya hayo majaribio ambayo alisema in case kama watazima mawasiliano hiyo siku, tuone namna ya kuifikishia dunia kile ambacho kinaendelea Tanzania na tuithibitishie kwamba tumekubaliana kuandamana kwa amani. Kwa sasa hivi kile tunachotakiwa kukichangia kwa sasa, tuangalieni vile vitu vya muhimu. Si